Na bila shaka Wakenya au wananchi kutoka kaunti ya Garissa hawakuachwa nyuma kuweza kusherekea siku hii, ambapo wanasema kwamba ni siku muhimu sana kwao kwa sababu wanakumbuka Rais Moi kwa kuwajengea barabara inayounganisha kutoka Nairobi hadi katika eneo hili la Garissa. Na bila shaka wengi pia tuliozungumza nao asubuhi ya leo walikuwa wanatueleza kuhusu maziwa ya Nyayo. Kuna wale wanasema kwamba wanakumbuka ile kiboko aliyokuwa akiibeba kila mara. Kuna wale wanasema kwamba maduka yalikuwa lazima yafungwe enzi zile, si kama siku hizi ambapo wananchi wanaenda kwa baraza kwa kujitakia mengi tu tuliosema nao wananchi asubuhi ya leo. Lakini niko naye hapa mzee mmoja ambaye atatueleza jina lake. Kwanza, unakumbuka nini ukisikia Rais Moi? Kitu ya kwanza inakuja kwa akili yako ni nini?
Jina langu naitwa Ahmed Osman Gure, Osman Debe kwa jina za wazee zamani. Nakumbuka vizuri, alikuwa shule, maziwa zikipelekwa, hata kama mtoto hana babake hana chochote, alikuwa akisaidiwa hapo shuleni. Na vile vile umezungumza barabara, alikuwa mambo ni sawa sawa. Wakati Kenyatta walikuwa naye, yeye mdogo wa Kenyatta alikuwa, Mungu amempatia nafasi hiyo. Yeye anakumbuka na sisi vizuri sana mpaka Mandera mpaka Wajir.
Lakini iko watu wanasema kwamba alisahau Northeastern.
Huyo mtu amesema urongo. Mimi nilikuwa wakati Kenyatta ako kwa kotini, mimi nilikuwa hapo nje nikisikiza kesi yake. Wakati anapelekwa Lodwar, mimi nilikuwa hapo station, police station, kwa mimi ni polisi siku ile. Wakitaka kutuma message wanakuja, "Kijana Msomali, baba habari gani? Hebu peleke barua kwa posta." Basi najua hawa watu vizuri sana.
Kwa hivyo watu walisema ulikuwa askari wakati hata umepata nafasi ya kumpigia saluti, kuonana naye ana kwa ana.
Hata si ni mtu kama baba alikuwa, ni baba hasa. Si hata kuna watu wakubwa kubwa hata ukimsalamia anakukasirikia, lazima anageuka na kusalamia vile. Alikuwa na heshima sana. Hata ile heshima hata sasa ako naye. Yeah.
Una miaka mingapi?
Mimi miaka 83.
83 years.
83 years.
Na kuna wazee nilizungumza nao asubuhi walisema kwamba kwa kurudisha mkono hata wanaweza amua kumpatia nafasi kijana wake ambaye ni Gideon Moi. Unakubaliana nao?
Kama najua sisi kwa hakika hatutaki kuchokora huko na huko na huko, lakini ikiwa hawa watatu ambao yuko nafasi Kenyatta na Odinga na yeye wanaona yeye atafaa, na sisi tunge support yeye, mtoto Moi, tungempatia nafasi.
Yeye unamaanisha nani? Ndio uamuzi wa wazee wengi wa Garissa.
Ni haki, maana yake ni mtu mtulivu.
Asante sana. Huyo ni mzee mkongwe zaidi. Mungu atufikishe umri wake miaka 83. Wacha tuweze kuzungumza na mwananchi mwingine hapa, mpishe mzee apite. Asante sana. Karibu kwenye KTN News. Umezaliwa wakati wa Moi kweli?
Mimi nazaliwa enzi ya Moi mwaka wa 1984. Mimi namkumbuka Moi wakati huo alikuwa mwenye sheria anatia sheria. Kulingana na wakati hii sasa ufisadi inaenea. Wakati ya Moi ukipatikana na kashfa ufisadi utachukuliwa sheria kihalali, utafungwa. Lakini wakati hii sasa mtu anachukua, akipatikana ufisadi analipa pesa, anawachiliwa. Alafu upande mwingine wakati huo tulikuwa na upande wa current uchumi ilikuwa standard. Ukitembea upande wa biashara unakuwa na hii inaitwa bureau standard. Kila mtu anapimiwa kulingana vile kuhitaji, kulingana na haki yake. Lakini wakati huu nao kuna mambo ya pesa imeingilia katikati. Kwa hiyo machache, mimi mwenyewe naitwa Fred Makoha.
Asante sana Makoha. Utazungumza wakati wa Moi, unakumbuka nini ndugu?
Kwa majina naitwa Jeff Chalo Mnyoki. Wakati wa Moi nakumbuka kama saizi unaona bei ya vitu imeenda juu sana. Wakati wa Moi kama ni sukari kama imewekwa kipango kama ni shilingi 25 ilikuwa inaenda na 25 kwa kila duka. Lakini saizi unapata mtu vile leo anataka kuuza anauza kivingine. Huyu mwingine anauza vingine. Sasa unakuwa ile president hawezi ongea kwa niaba ya wananchi. Tukiangalia mambo ya shule, wakati huo watoto hawakuwa wanabeba chakula shule. Chakula ilikuwa inaletwa na msaada ya Moi. Maziwa ilikuwa. Saizi unasikia mtoto anaambiwa lete 20 ya chakula, lete 20 ya mpishi, lete 20 ya vitabu. Wakati wa Moi mambo ilikuwa sawa. Na tunaomba kama kunaweza kupatikana rais mwingine kama Moi, tuangalie, tusiangalie pesa. Tuangalie mtu wakati tutamchagua atatufanyia nini wananchi. Asante sana.
Asante sana. Mahojiano mema kutoka wananchi katika sehemu hii ya Garissa. Wa kesho hakika ni kwamba wengi wanamwenzi mzee Moi kwa Kufanya mema si hapa Garissa pekee bali humu nchini. Wengi wanakumbuka wakati ambapo kama alivyosema jamaa moja hapa, wakati huo watoto ama hasa wanafunzi walikuwa wakipata chakula cha bure, lakini kwa sasa mzazi atalazimika kulipa karo, mzazi atalazimika mpikia mtoto chakula ili aweze kwenda nao shuleni. Na hivyo basi kama mzee huyo alivyosema, huenda wazee kutoka kaunti ya Garissa na kaskazini mashariki kwa jumla wakazungumzia suala hili upya kwa kuweka mamlakani mtoto wake ambaye ni Gideon Moi. Si maoni yangu.